Wewe njoo kwa huku sasa ujionee mwenyewe. Njoo kwa huku ujionee mwenyewe. Safi.
Mazingira yametulia ndugu yangu.
Safi. Mazingira yametulia, afu asilia. Sio kama eti labda eti mazingira fulani ukafikiri miausho miausho. Ah ah. Kacha yenyewe. Original.
Mimi nimepapenda sana, nimepapenda mwanangu.
Umepapenda hasa, angalia humu, angalia humu.
Hata humu.
Wewe mwenyewe utapenda. Humu angalia humu. Kuna ndala zake kabisa special hapo.
Hizi ndo
Hizo ndo unavaa hapo, unaingia hapo unamaliza kila kitu chako kama unavyoona kalo hii. Hili kubwa hili. Hili baba watu wameanza kutumia muda hii.
Ah.
Ah, muda sana.
Sasa
Umeona sasa hata ukiangalia mazingira ya nyuma safi.
huku mimi hapa ni usu. Mimi nilipopaona tu ndo nimepapenda fresh.
Safi. Hii wanaitaka kama air condition.
Hii aisi inatoa hewa.
Vibration wasomi wanasema ni kwamba vitu vinavyo digest humu pap mvuke wake ndio unatoka hapo.
Eh, vinatoka kwa sababu si vina asidi hivi.
Unajua. Sema hapa niliongea kabisa na mzee mwenyewe hapa mwenye nyumba. Akasema hapa nataka abadilishe hii bati.
Ah, toe.
Ipigwe msauzi. Ipigwe msauzi fulani hivi. Hapa tena panapigwa rangi. Umeona bwana, mlango wa kioo. Kwa hiyo yani hata umeona sasa, kwa mfano ukishatoa hiyo kodi yako ya mwezi mmoja, hapa panaweza paka karabatiwa safi. Yani panarekebishwa ile panarekebishwa, yani hapa panapigwa mlango wa kioo, msauzi.
Ah, yani hapa. Ah, sasa umesikia? Kwa sababu hii si hiki si choo. Yeye achane nacho. Yeye arekebishe kule.
Ah, huku kunarekebishwa.
Yeye arekebishe kule choo.
Ila wewe unavyoingia tu.
Ah, choo. Eh.
Mimi si nishaongea naye.
Ushaongea naye.
Mimi nishaongea naye na nimemweleza kila kitu, kasema hiyo hamna tatizo.
Basi.
Kwa sababu nishampa vigezo vyako vyote. Na mimi nina uhakika kabisa
Eh.
kitu ambacho atakifanya yeye kitakuwa best. Sio, umenielewa?
Ah, sasa uje umeona kama hivi choo cha nje hivi. Ukiweka mlango wa kioo watoto watavunja mawe. Ndio maana nakwambia ni wewe mwambie mzee hapa asiweke mlango wa kioo.
Ah, yani umesikia?
Yaani choo hiki labda akirekebishe, labda akipige plasta rangi na bati nini. Ila kwa kule sasa kuingia kwenye vyumba kule ndo arekebishe.
Ah.
Umeona kama ule mlango wa kuingia ndani yule inabidi aurekebishe kidogo, kama atapata na pesa ya kupiga rangi, kwa sababu mimi nyumba nzima unahitaji nyumba nzima.
Ah, hii nyumba ina watu. Hii nyumba ina watu kabisa. Humu kuna wapangaji humu. Humu kuna wapangaji.
Ah.
Kwa ndo maana nikasema hii kuhusu ukarabati wao wenyewe washaongea. Ila hapa kitu ambacho mimi nilikuwa nimefikiria na umenipa wazo hapa, nitaongea na mzee.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Isipigwe kioo. Au ipigwe kioo afu grili lije kwa juu. Umenielewa? Kwa sababu grili ile si linafungwa hivi. Kwa mtoto yote anayejaribu kurusha mawe kufanyaje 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 anaweza asifanikiwe sababu inafungwa hivi.
Ah ah.
Na kuhusu nini, kwa sababu hii hapa ya muda. Hii ya muda sana hii. Nilitoa ushauri hapa.
Mm.
Huu jirani kwa kuwa huu bado inazungushwa kwa pale vile.
Mm.
Umeona pale?
Mm.
Pale panachimbwa. Umesoma?
Ah, eh.
Panachimbwa hivi. Pap! Mchanga unatolewa, kwa inakuwa shimo kubwa kama hili la hapa. Alafu linapigwa bomba hapa. Linatoka hapa bomba pap. Itabidi linyooke sasa lije mpaka huku.
Eh.
Umeona? Njoo, njoo. Bomba linakuja mpaka maeneo yake. Kwa sababu huyu mzee unavyomuona na huyu hapa ni mtu na nani? Na mdogo wake.
Ah.
Yani hawa ndugu, yani eneo hili hapa na hili hapa hawa ndugu.
Sasa
Ndio maana huyu akija kuomba hapa, ngoja sasa nikupe mchongo.
sasa ndugu yangu. Mm.
Akija kuomba hapa, hapa pakachimbwa hapa.
Mm.
Kwa sababu huku sikunaweza kukaa kuna jaa. Hapa pakichimbwa hapa, inapigwa bomba pap, inakuja huku.
Ah, huko. Yaani anaipitishe.
Kwa hiyo hapa hii inachuja inakuja huku. Umeona bwana? Huku kuna kuwa empty. Kisha kuwa empty sasa wewe pale ndio utaamua sasa. Utaamua sasa hapo kama umo ndani sasa kunafanywa decoration gani, kwa sababu mtu mwenye nyumba anapokupa kitu wewe ndani ndo unajua unaweka nini. Inakuwa siri yako. Ila kwa nje huku ndo mtu anaona msauzi, anaona ile nanili grili.
Na kioo, umeona bwana. Au kama madirisha nayo naambia kama anaweza akapanua, yani likawa dirisha hili moja analipanua hivi pap, alafu baada ya kulipanua na anakuja anaweka nanilia kama kioo.
Hapa.
Yani umeona hapa, yani panapanuliwa hivi pap, alafu panapigwa kioo huku kuna kwa nanili kioo kile ambacho ukiwa nje huku umuoni wa ndani.
Sasa umesikia dalali? Umesikia dalali? Yaani hapa kwa maelekezo yako kabisa naona kama wewe una face sana kwenye hiki. Yaani mimi yaani choo, yaani mimi nilikwambiaje?
Choo hiki ndio choo, si uko unataka choo?
Nahitaji
Nyumba. Na ukasema ukanisisitizia bwana, nyumba ni choo. Kaambia kweli nyumba ni choo.
nilikwambia nyumba, ukiangalia nyumba nzuri nilikwambia ndio.
Kaambia nyumba ni choo.
Yaani kwa desturi yetu sisi wa Afrika, sawa, au wa Tanzania, lazima tuongee hicho kitu kwamba nitafutie nyumba.
Angalia. Nyumba ni choo.
Nyumba ni choo. Ina maana choo kiwe kizuri, sio kwa mazingira.
Ndio maana nikasemaje wewe usijali.
Lakini sasa kwa
Hichi, umeona hichi? Hichi kinabadilika. Yaani hiki kinabadilika, wewe mwenyewe utajua unaishi vipi humu ndani.
wapi?
Ila hichi choo kinabadilika.
Yaani mimi nikaishi humo tena?
Endapo. Wewe kwani umesemaje?
Mimi nataka nyumba nzima. Lakini nilikwambiaje nyumba?
Nyumba ni choo. Kwamba hakikisha nyumba ni choo. Nikaona basi sawa.
Jamani.
Nyumba ni choo, choo kipo ambacho unaweza ukafanya nyumba au nyumba ile pale choo hiki hapa.
Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano hivi dalali, kwa mfano wewe dalali ndo mimi nimekuleta sasa tufanye mimi dalali. Umeniambia nyumba ni choo. Ambayo wewe akili yako imekupeleka kwamba choo ndo nyumba.
Choo hiki hapa. Ile nyumba, umeona ile nyumba?
Kuona ile nyumba tunahitaji.
Kuna wapangaji hao wanne humu ndani.
Yaani wewe mwanangu miauso kweli mshikaji wangu mwanangu.
Kuna wadada wawili, wasela wawili. Choo ndo hiki hapa, na choo waga wakitumii sana. Kwa hiyo wewe humu unaweza ukapata nafasi nzuri tu.
Haki ya Mungu, yani mimi ndio maana nilimwambia nani Musa bwana yule jamaa kweli mimi ningeenda kuonana naye yule jamaa yako fresh napata mimi nyumba fresh. Kumbe ndo chizi namna hii rafiki yangu. Mtu kumwambia nyumba choo kaja kunileta kwenye choo eti ndo nifanye nyumba.
Mimi sijawahi kuwa na longolongo.
Hivi kweli jamani?
Nisikize mteja wangu.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza mwanangu.
Mimi sijawahi kuwa na longolongo. Mtu anachokitaka ndo ninachompa. Mimi nishawapa watu viwanja.
Umeshindwa kutumia ustaarabu mzee. Hii kama biashara mzee.
Mimi naipenda kazi yangu.
Hii ni kama biashara. Alafu hii kazi usidharau kiasi hicho cha kumaanisha wewe ubongo wako ufanyi kazi. Mtu anapokuambia nyumba ni choo, hajakwambia choo ndio nyumba.
Mimi hichi choo hichi nyumba kule watu wamejaa.
Wewe unawekaje kitanda?
Umeona bwana? Ila wewe choo unachokitaka.
Basi tufanye hivi ndugu yangu.
Choo unachokitaka hichi hapa.
Sawa, nimekiona iko choo, nimekiona.
Basi sawa. Mimi wewe nimekugundua kitu kimoja.
Nimekiona. Kwa mwenye nyumba anapangisha miezi mingapi hapa chooni?
Kwanza kwa jinsi nilivyoongea naye, yeye mwenyewe alishangaa.
Mimi kitanda changu futi 6 kinaingia vipi hapa?
Kitanda. Kwa hiyo nataka uweke na kitanda hii.
Na siami peke yangu tena. Tunahama kama family.
Upo na familia.
Tupo na familia. Kwa mimi ni kaka ambaye nimekontroliwa kuja kutafuta nyumba.
Basi hapa makalo ya mawili.
Sijui umenielewa vizuri. Sasa kweli mimi naenda kufikisha ujumbe tena kwa familia eti nimepata choo.
Ndio wewe umesema nyumba ni choo, choo hiki hapa.
Basi sawa mwanangu, mimi bwana biashara hii au nani?
Hakikisha unanitafutia nyumba kali, ila nyumba ni choo.
Ya Mungu. Mimi lazima haki ya Mungu. Mimi lazima nimlaumu Musa.
Hakikisha choo ndo kiwe, si kichoo hiki.
Musa lazima nimlaumu.
Basi sawa. Twende hivi juu. Kuna sehemu kuna choo kikali.
Hamna, wewe nenda tu mwanangu. Wewe nenda. Mimi hapa mimi nitaongea na dalali mwingine kwa sababu unaona wewe akili zako finyu. Wewe akili zako finyu. Hamna kitu akili zako. Yaani wewe kama gololi inarushwa kwenye shimo inatumbukia du.
Basi nipe tu hicho cha mguu mimi.
Kipi cha mguu kipi? Wewe umetembea na mimi nimetembea au mimi nimepanda boda boda wewe umetembea?
Sasa nimekuleta kwenye mali rafiki yangu mimi.
Sasa tumekuja wote.
Nipe basi hicho cha mguu mimi niondoke.
Wewe nipe sasa cha mguu. Kwa sababu tumetembea wote. Na mimi nipe cha mguu. Acha kujitoa ufahamu chizi wewe. Yaani kwa mwendo huo mwanangu hutakuja kupata wateja fala. Na hapo nilimwambia mimi.
Oh. Umeleta ubabe tena kwenye mali yangu. Hiki kinabidi ukarabati hichi.